Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Kutumia mtu mwenye hataki usaidie. Mbona Lang'ata hakuletwa kwangu before apite kwako? Si Mungu alikuwa na uwezo kuconnect tu kwangu direct, ama hata kuconnect kwa mtu mwingine? Juu sio ati ni mimi peke yangu, si wani peke yake ako na uwezo wa kuombea Lang'ata, wako wengi, si ndio? Lakini mbona Mungu hata hakudirect Lang'ata kwangu direct ama kwa mwingine? Mbona Mungu alimpitishia kwako kwanza? Juu Mungu anajua kilicho ndani yako. Uko na msaada sana, umeshikilia msaada wa watu wengi sana.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Tumekaribishwa huko. Asante kwa viatu hata hizi.
Ni baridi ama ni mimi nasikia?
Si hatusikii baridi, pengine wewe uko mgonjwa.
Unaendeleaje lakini?
Nang'ang'ana. Siko sawa vile.
Uko mgonjwa ama?
Niko mgonjwa kabisa. Sasa nimeenda hospitali. Nikapewa tu mapainkiller zingine sikupata.
Shida ni nini?
Walipima wakaniambia niko sawa. Naomba tu nipunguze stress, nikunywe maji mingi. Sasa hawakupata ugonjwa.
Na mbona unajiwekelea stress mingi?
Nilikuwa naona kama ni malaria, lakini nilikuwa nafikiria pengine inaweza kuwa ni malaria, lakini walipima.
Nilikwambia uachane na stress. Sijali. Wewe sio mgonjwa. Ni venye unabebanisha mambo mingi kwa kichwa. Si nilikwambia uachilie mambo zingine, si hata tuliongea vizuri kwa simu.
Uliniambia.
Wewe sio mgonjwa. Ni ma stress uko na mingi. Stress ni za nini zinakusumbua?
Mimi wanajua kudeal na stress, lakini this time round na mimi niko tu, si eti hata kuna kitu na nita si yani okay, sijielewi.
Hapana, wachilia mawazo. Nikwambia Mungu ako na uwezo, anatenda kila jambo na mambo yote itakuwa sawa. Hata kwa hayo yamebaki machache. Sasa na maisha nayo inakupeleka aje tangu tuachane?
Sahii sijaweza kuingia kazi juu ya hali yangu ya afya. So niko tu ni off, nimebeba tu off hadi nikisikia better niingie kazi.
Okay. Kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Na mimi nimerudi.
Karibuni. Niliwaambia huku you are always welcome, yani unakaribishwa.
Okay, nashukuru.
Nipata nguvu, umejua kuomba.
Naombanga. Yeah. Before hii mambo yote na ile tu ni unaomba kidogo unachoka naachana tu.
Lakini hufai kuachana, unafaa kung'eng'ana. Si hata maisha tunaishi kwa kung'eng'ana.
Yeah, exactly.
Hata kwa maombi tunaishi tu kwa kung'eng'ana. Nafaa unang'eng'ana kabisa katika maombi. Si ndio? Mi bado nimekuwa nikikuombea tangu tutoke hapa. Hata Sama najua bado amekuwa tu akikuombea.
Sama hata ananipigia simu. Juzi ananipigia saa 9. Ilikuwa saa 9.
Usiku.
Akaniambia asubuhi tu amka. Amka tuombe.
Uliamka kuomba?
Nikamwambia hata sijalala.
Huko umelala wakati huo?
Usingizi ilipotea.
Unajua kitu ilifanya nikakwambia tu ombe hiyo wakati.
Juu unakumbuka nilikupigia mara mbili.
Mara mbili.
Hata kutoka hiyo time tujaionana na Prophetess. Mimi niliamka ilikuwa saa 10. Kasikia ni kama jicho yangu inataka kuniuma hii. Ni kama inaniwasha after tulitoka hapa. Na hiyo ni saa 9.
Ya usiku.
Saa 9 saa 10. Nikapigia Lagat. Juu nilikuwa nasikia kichwa yangu inaniuma. Pigia Lagat nikamuuliza umeamka uko nini? Akaniambia hajalala. Nikamwambia amka tu.
Tuombe.
Ela akaniambia hajalala. Na tukaomba kidogo nikalala. Mi tena asubuhi kuamka, ai, najua hata hujaniona. Najua tumekutana tu kwa kama tumekutana, unaona?
Ni venye
Jicho yangu naona venye inakaa.
pole pole. Hiyo moja imefura.
Imefura. Kama director anaweza zoom aone. Utaona hii jicho yangu ni imefura, utaangalia utaona nini? Inanifanya nasikia uchungu sana sana nasikia. So venye niliamka asubuhi, hii jicho hata ukiangalia na strain sana juu hapa pote unaweza fikiria ni kama nilikuwa napigwa. Kujaribu kuangalia jicho hata ilikuwa imejifunga kabisa, ukijaribu kufungua inakuwa inakuwasha. Nikachukua ice nikaweka juu yake. Kwenda hospitali naambiwa I'm okay. Unajua tumekutana nawe ukaniuliza kwa nini nimevaa miwani, si kupenda kwangu. Mimi naenda hospitali naambiwa I'm okay.
Mimi ndio niliambia hivyo Samaritan. Hata nikashindwa juu. Mimi namwambia nimeambiwa niko sawa. Yeye pia ameniambia nauma na macho jicho. Na yeye pia ameambiwa he's okay.
Sama, lakini nyinyi wote mko sawa, lakini ya Sama ni tofauti na yako. Kama kuna mambo Mungu anataka afanye lakini anajifanya haelewi. Hiyo si ati haelewi. Kuna kutokuelewa na kujifanya huelewi. Hata hiyo alikuwa anaamshwa ndio aombe. Najua Mungu akiona anakuelekeza hii njia, unakuwa mdhaifu ama unajielekeza kwa yako, unachukuanga fimbo ya kiroho. Kama hangehisi uchungu hangeamka, na pia hangekuamsha ili uombe. Njia za Mungu ni mingi na tofauti. Hukuwa na mpango ya kuamka saa 9 uombe.
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hukuwa na mpango ya kuamka saa 9 uamshe Lang'ate na yeye akuwe kwenye maombi.
Na vile aliomba nakwambia ni mimi niliangukia usingizi.
Sasa malaika alichukua fimbo. Wewe sio mgonjwa.
Ai, hii ni ugonjwa.
Ah, hakuna, hiyo sio ugonjwa. Na bado.
Unajua nilikwambia mimi niko msiku naumwa na jicho ukacheka kwanza, wewe umecheka tu. Ile ya kejeli.
Juu nilijua. Nilijua.
Mimi vile uliniambia nikaona tu ni kejeli ndio tukue, yani like nilikwambia sina ugonjwa, wewe pia ukasema hata mimi naumwa na macho jicho na sina ugonjwa, nikaona pengine ulikuwa unajaribu kunitia roho.
Sama mambo zingine.
Unajua mimi nakutana na watu kwanza wananiambia toa hizo madiglos. Hizi si madiglos.
Wanafikiria ni madingros.
Hizi si madigaga. Hizi ni juu. Mimi nimeambiwa hauna shida yote. Enda upimwe miwani tu. Uangaliwe, na nikapewa antibiotics. Mimi kutoka hiyo jicho yangu imekuwa ikilia, ni kama nimegongwa ngumi, ni kama wewe venye nakutana na wewe unaniambia tunakuja venye tunakuja hapa kwa ofisa Lagat, nakwambia nimeumia jicho, unacheka tu na kejeli, nikashindwa.
Ona Kwa sababu nilikuambia zile mambo Mungu anakuelekeza unakataa kufanya. Na hukatai na kifua. Kulegea tu. Sasa lazima utakontroliwa. Na fimbo ya Roho Mtakatifu ni kali. Sema nikwambia mambo na unabii, ingekuwa mtu unajiamulianga nataka kuwa nabii. Mimi leo hii ningeiacha.
Unabii si mtu unajiamulia, si ndio?
Ni ile sasa utajiamulia aje? Na venye ni ngumu. Kuna kazi ngumu kama ya unabii.
Na ukikataa pia ni viboko.
Hata heri kuhubiri ni rahisi.
Na ukikataa pia hiyo mwito.
Sasa ni kiboko. Kama hiyo yenye umeona Sama amepewa kidogo kidogo, hiyo yake ni kionjo.
Nihudumie basi, hata mimi ningependa kuhudumiwa juu sasa.
Mambo ya kiroho ni ngumu sana kuyaelewa, lakini ukiyaelewa haikosangi vita, vita nayo ndio kali. Sasa wewe unafaa uhudumiwe. Although hata sijui nakuhudumia nini na unajua yenye unafaa ufanye.
Unajua naweza kuwa ni vitu ni mingi, naweza kuwa sielewi ni gani.
Mambo ni mingi.
Hiyo tutaongea na ama nikwambie tu Lang'ata akiwa.
Nihudumie saa hii. Nihudumie hata heri, hata mimi ni
Okay, Sama, mi naona kuna mama amekuwa akikulilia. Na mimi Roho Mtakatifu anidanganyange. Hata last time nilikuwa nikuambie, lakini sikuwa nimeruhusiwa nikuambie. Kuna mama unafaa ushike mkono, nataka kufungua kanisa side za Kiambu, Githunguri huko. Kuna mama mmeongea na yeye ama amekuwa akikuomba msaada na sio mara moja amekulilia?
Yeah. Na kuna mama alinipigia simu akaniambia kuna kanisa anafaa kujenga.
Na sio mara moja.
Yeah, mara kadhaa.
Umemsaidia na nini tangu akulilie? Sama, nakumbuka siku yangu na wewe patana ya kwanza nilikuambia uko na huduma ndani yako. Kama unaweza kumbuka.
Ni kweli.
Nilikwambia uko na huduma, na huduma ambayo Mungu amekupea ni kali. Juu unafaa kushikilia watu wenye wako chini. Kwako kama binadamu sometimes hata Mungu anakutumianga mtu unaona tu ni kama subua. Mungu hawezi kukutumia mtu mwenye hataki usaidie. Mbona Lang'ata hakuletwa kwangu before apite kwako? Si Mungu alikuwa na uwezo kuconnect tu kwangu direct ama hata kuconnect kwa mtu mwingine? Juu sio ati ni mimi peke yangu, sio wewe peke yake ako na uwezo wa kuombea Lang'ata. Wako wengi. Si ndio? Lakini mbona Mungu hata hakudirect Lang'ata kwangu direct ama kwa mwingine? Mbona Mungu alimpitishia kwako kwanza? Juu Mungu anajua kilicho ndani yako. Uko na msaada sana. Umeshikilia msaada wa watu wengi sana. Na shida yako unaogopa vita. Na kuchapwa lazima utachapwa. Usaidie ukose kusaidia, kuchapwa nayo lazima utachapwa. Sama, sitaki niseme tumesaidia watu wengi, lakini kutupitia watu wengi wameona Mungu. Na huyo mtu after amesaidika, sisemi mimi anipee pesa ama nini, mimi by the way hata sitakangi hizo maneno. But after huyo mtu kusaidika, atakuweka kwa mambo zingine hata wewe mwenyewe hutaamini. Mpaka unashangaa kwani Mungu mwenye natumikia ni Mungu mgani? Na unajua kabisa uko na huyo Mungu. Lakini juu ni binadamu unajiuliza maswali. Hebu saizi kama mimi nimepewa sasa kazi ya Lang'ata. Ilikuwa yako, imerushwa kwangu na Mungu. Na ni vizuri juu hiyo ndio nimeitiwa, si ndio? Hebu jiulize mimi yani nimeacha mambo mangapi? Niko na familia, niko na mambo zangu na niko na huduma. Kwa saizi si ati Lang'ata peke yake ndiye ananihitaji. Si ndio? Kuna watu nimesimamisha, kuna mambo nimesimamisha ili nishughulikie nani?
Lang'at.
Lang'ata. Hebu jiulize kwenye tu nimetoka.
Nanyuki.
Si ni sacrifice? Na sio ati unalipwa. Sisi malipo yetu inatokanga kwa Mungu.
Kweli.
Si ndio? So wewe Sama unaona ni kama hakuna haja nikufiche, umeniambia niongee hata kama Lang'ata kwa hapa. Ranga unaona ni kama Sama unaona ni kama unabebeshwa mzigo.
Ni kweli.
Unaona hiyo madhabahu? Itasimama. Lakini Mungu anakuhitaji ndani ya hiyo madhabahu. Sio ukahudumu huko. Lazima usaidie huyo mama. Na sio yani unasaidia. Huyo mama by the way simjui. Lakini hiyo kitu nilikwambia hata wakati tulitoka hapa nilinenewa. Sama amekataa kufanya kazi ya Sama, kazi ya Mungu, unajua watu hawaelewangi. Kazi ya Mungu sio kukuwa nabii.
Sitabishana na Mungu.
Sio kukuwa pastor. Unajua Mungu hata anatumianga mtu mwenye hata hajaokoka. Najua shida ya watu, watu wengi wanaelewanga ati kuokoka ndio kutumiwa na Mungu. No. Unaweza kuwa hata hujaokoka na Mungu akutumia bila hata wewe kujua ni Mungu amekutumia. Unaenda unapata umeshikilia mtu akiwa na shida fulani. Na Sama unaweza pata huyo mtu mwenye umeshikilia, mambo yako yote yanafunguka kwa sababu ya huyo mtu. Awe ameokoka, awe hajaokoka. Wewe mwenye kumsaidia, wewe umeokoka, wewe hujaokoka. Umeelewa?
Kwa hivyo hiyo kukosa kujenga kanisa ndio inafanya ni kwa hivyo.
Na mengine mengi. Umekuwa ukikataa mambo zenye Mungu. Okay. Sitaki kusema umekataa, though umekataa, Lakini pia ni kama hujielewi sana, lakini hii ya church hii nayo unajielewa kwa sababu ya mama naona amekupigia simu more than three times.
Ni mingi, hata alikuwa ananiambia ananiombea. Kuna wakati mwingine alikuwa anani text ananiambia, "Samaritan, nisaidie hata kama ni mawe lori 4." Tafurahia. Akaniambia nimnunulie mabati. Lakini zile kazi zenye nafanya saizi, kazi yenye tunafanya si ni kazi ambayo ati iko na pesa. Unakosa hata mimi natumia na naenda kusaidia watu. Sasa niko na watoto ambao naangalianga wako shule.
Cha maana ni ambia Mungu sasa, kutoka leo ama kuanzia saa hizi, Mungu, si unataka nisaidie huyu mama? Si unajua huwezi ficha Mungu. Sama kama uko na pesa umeweka, Mungu anajua kuna mahali Sama ameweka. Juu sioni venye Mungu anaweza kumtuma kwako na huna uwezo. Na kama huna, Mungu atauleta. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga kazi. Kuna mtu pia atasumbuliwa mahali, lakini atasumbuliwa kupitia Sama. Unaweza pata, by the way, msaada wa huyu mama utatoka kwako, lakini sio wewe utatoa hata pesa kwa mfuko umpatie. Maybe utaconnectiwa kwa mtu fulani mwenye anauzanga hiyo mawe, akwambia, "Sama, nitakupea lori kama 5 za mawe." Sio lazima hata akupee zikiwa pesa. Kwa mfano tu naongea kwa mfano. Mungu anapitianga kwa huyo, huyo anapitishwa kwa huyu mwingine, hivyo hivyo.
Really?
So jicho haina shida. Ukielekea, ukifanya kadri na mapenzi ya Mungu. Sama wachanga kukua na ile, yani unajua kuna ile Mungu anakusukumanga, unahisi kabisa hiyo kitu lazima nifanye. Spirit ingine inakuja inakuambia, "Ah, hata kama utafanya sio kwa sahi. Subiri kidogo." Katika ile harakati ya kusubiri mambo zingine zinakuja, hiyo inasahaulika. Lakini ni kapepo fulani kanakwambia usifanye nini?
Usifanye.
Usifikirie shetani anafurahia kwa yale mambo unafanya. Kwanza nilikwambia tumeanzia spiritual war. Kwa sababu kitu ya kwanza shetani hataki Lang'ata afunguke.
Kweli.
Lakini kupitia Sama Lang'ata atafanya nini?
Atafunguka.
Atafunguka, si ndio? Si utamalizwa kwanza? Si ndio?
Yeah.
So ni vizuri unajielewa. Hii mambo ya kiroho tunaishi kwa sababu ya kujielewa. Unafaa kujua Mungu anataka nifanye hivi na nifanye hivi. So kwa kifupi, hata kama kuna mengi tutaongea baadaye. Na mengine pia hatuwezi ongea Lang'ata akiwa hapa.
Huyu siogopi. Kama kuna kitu nataka kuongea, ya kwanza umeniambia nijenge kanisa huyo mama.
Huyo mama naye lazima utajengea kanisa. Ya pili, nataka niseme yote.
Kama ni aibu usiseme.
Kuna mambo zingine ni personal anyway.
Yeah.
Kuna mambo zingine sio lazima, nabii nayo inatakanga hekima.
Ni kweli. Lakini kanisa
So hiyo ya kanisa, na usiseme nimekuambia hivyo ati kwa sababu ni mambo na kanisa na mimi ni nabii.
Unajua the most important thing.
Unajua saa zingine huwa mna connect maneno, unaona ati inaingiana ati nabii mbona anatetea huyo wa kanisa.
Unajua
Hapana,
si hivyo, prophetess. One thing I know, unaona huyo mama hujai muona,
hata simjui kwa sura.
hata hujui ni wa wapi. Huyo mama hata hakujui.
Lakini naona mama nakulilia.
Mi huyo mama amekuwa akinipigia na alianza kunipigia last month, tukianza anza hii mwaka ndio alianza kunipigia simu. Ananipigia ananiambia, "Samaritan, nakuombea. Samaritan, naombea kazi yako. Samaritan, nafanya." Na akaenda akiniombea, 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 akiniombea. Na akaniambia kwamba angependa akakuwa akinitext ananiambia yeye ana aja kanisa yake ni mbovu, inahitaji kujengwa. Nikamwambia nikipata nafasi nini. Na juzi akanitext akaniambia yeye angependa tu lori ngapi za mawe. Yeye ana feel niko na uwezo wa kumwangushia lori 4. Lori moja ni 35,000. Lori moja.
Ya mawe.
That is ya foundation. Alafu zinaenda zikipanda. Na nitaomba Mungu sana sababu ni foundation, alafu zinaenda zikipanda zikipanda hizo za kupandisha, alafu ikifikia ni mabati, Mungu si atatenda. Mimi nitachukua mzigo because prophetess, I think the last thing I ever expected kutoka kwako ni kuweza kunitabiria vitu ambazo mimi mwenyewe sikuwa na expect. Kama hiyo imenipata off guard, na kama hiyo ndio inafanya Mungu anipunish, then I'm going to build that church. Sina pesa, mi sina, by the way.
Sasa wacha hiyo. Okay, hiyo iko sawa.
Bado naona kuna mama fulani. Sijui kama amekuambia ama hajakuambia. Najua mimi sitakangi kusema kitu yenye sijanenewa. Kuna mama ako na deni ya nyumba. Na huyu mama pia anataka msaada wako. Sijui kama amekuja ama anakuja. Hii imekuja saizi.
We.
Na hiyo mzigo ni ya Sama, sio yangu.
Wako wengi. Wengi wanani
Kwa mawazo yake ameweka naenda kulilia Sama anilipie hiyo deni yako nayo ya
nyumba.
Swali la nabii ni moja. Atakuja na umlipie nyumba. Na anataka umlipie nyumba juu hana uwezo, hana kazi. Na ni mama naona mzee wake alipass. Hana kazi na ako na watoto. Ni mama anataabika sana.
Ni kweli, anaitwa Veronica.
Swali langu ni utamlipia nyumba ni sawa. Hiyo deni yako nayo, kwa mfano unailipa leo. Next month atahitaji rent. Kuendelea hivyo atahitaji rent. Wewe kama Sama utamsaidiaje? Hiyo ni mzigo Mungu amekupea, utajua venye utafanya. So hizo mambo ndio unaona Mungu anajaribu kukuinua kimawazo. Anataka ufunguke. Lakini Sama umefunguka juu hayo mambo huwezi niambia tu yajui. Ni venye unaona kusaidia mtu ni normal. Okay, mtu anaweza kuja akiwa na shida na umsaidie ukiwa na uwezo, si ndio? Wewe unaichukulia ni normal. Sama kusaidia ikuangi normal. Kitu ya kwanza unafaa ujiulize, huyo mtu amepita watu wangapi? Mbona Mungu amemuelekeza kwangu?
Think ilikuwa huduma ya Lagat, lakini nashukuru Mungu at least ameninenea.
Nilikwambia mambo na Roho Mtakatifu. Hata usiwahi toka kwako useme naenda kwa Langat. Sama unaweza shangaa sana nimekupigia simu, nataka unipeleke kwa Langat, kufika kwa njia nikwambie sikuji. Juu unaweza kuwa kwenye katikati na nirudishwe. Nitafanya nini? Nitakosa. Alafu hii mambo ya huduma nilikwambia ni ngumu. Na ni ngumu. So mimi nitakwambia kwa mwenye atakuja kujia msaada kwako, unajua kama hauna wewe mwenyewe unajijua na Mungu mwenye amemtuma kwako pia anajua Sama hana ama Sama ako nayo. Si umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
Lakini mwenye amewaconnect kwako anajua vyenye atawapanga wakifika kwako. Yako tumemaliza. Lakini Mungu akusaidie na akufungue macho ya kiroho.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.